Maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Kisii wakiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Allan Machari kwa sasa wanazuru eneo la Itumbe maeneo ya Sameta ambapo walimu wawili walipatikana wamechomeka hadi kufa usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amekuwepo kuanzia asubuhi na tunaungana tena tujuze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hadi kufikia sasa.
Na Rashid, na kupata kwa njia iliyo safi zaidi. Nipo katika eneo la tukio ambapo walimu wawili, mume na mkewe, waliweza kuteketea katika eneo hili kama unavyotizama hapa katika jumba hili mwendo wa saa 9 asubuhi, na wawili hao waliteketea mpaka kufa kabisa, na hakuna yeyote ambaye aliweza kufika hapa kuwanusuru, kwani wakati huo ulikuwa ni wakati ambao bado ingali ni masaa ya curfew. Na wawili hao ambaye mpaka sasa wamejulikana kama Mogoa, Mururi Mogoa ambaye alikuwa ni mume wa Florence Mururi ambaye pia ni mwalimu mkuu katika shule moja eneo hili, waliweza kuteketea hadi kufa. Na muda mfupi tu uliopita maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wameweza kuzuru eneo hili kutathmini hali. Maafisa hao walikuwa wanaongozwa na kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Machari pamoja na kamishna wa kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Bwana Francis Koli. Wamezuru hapa muda mfupi uliopita na wamesema kwamba uchunguzi wa kina tayari umeanzishwa kubaini chanzo cha vifo vya watu hao wawili, ambao walimu wawili, mmoja akiwa alikuwa amestaafu na mwingine akiwa alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule moja katika eneo hili la Itumbe. Na alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Machari amesema kwamba wanazidi kuzingatia yale ambayo wameweza kuona hapa, wao wakisema kwamba huenda kulikuwa na ni mlipuko wa gesi ndani ya jumba hilo. Na kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Machari alikuwa na haya ya kusema kuhusu kisa hicho cha mapema leo. Sawa. Na kama ni swala ambalo tutazidi kuwaletea hapo baadaye, sauti yake kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Machari. Na kama unavyotizama kwa sasa bado ni maafisa tu wa DCI ambao wanazidi kufanya juu chini kutathmini tu hali katika eneo hili la tukio. Na ukitizama pia wenyeji wamefika hapa kwa wingi kutoka mapema tu masaa ya asubuhi walikuwa wamefika hapa, japo jitihada zao ama juhudi zao za kuokoa wawili hao ziliambulia patupu, kwani wakati moto huo ulikuwa umezuka tayari miili ya wawili hao ilikuwa imeteketea. Na maafisa wa polisi waliweza kufika hapa wakachukua miili ya wawili hao na wakaipeleka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii. Na ni taarifa ambayo bado tutazidi kuifuatilia kwa karibu sana katika taarifa zetu za saa 10, saa 1, vile vile katika taarifa zetu za saa 3 kujua tu mpaka wakati huo kipi ambacho kitakuwa kimejiri kutokana na kisa cha walimu hao wawili kuteketea ndani ya nyumba yao mwendo wa saa 9 asubuhi hii leo. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin kwa taarifa hiyo. Bila shaka baadaye tutajaribu kujua mengi na kujua pia kama kimebainika wazi chanzo cha moto huu ambacho kimeondoa ndugu zetu wawili wa asubuhi hii ya leo.